Kichwa changu.
Nini kimetokea?
Sijisikii vizuri. Tafadhali panga siku yako na ufanye maamuzi yako mwenyewe.
Sawa baba. Maamuzi yetu wenyewe. Eva, hebu tuende kutengeneza kiamsha kinywa. Twende. Chaguo langu la kiamsha kinywa leo ni matunda matamu na yenye afya. Matunda ni mazuri kwa afya yako kwa sababu yana vitamini, madini na nyuzinyuzi.
Toto sikilizeni, pipi na vitamu vingi ni vibaya kwa meno na afya yenu.
Hebu tuchague kinachoenda kwenye saladi yangu ya matunda. Sasa ongeza kijiko kimoja cha mtindi wa asili. Matunda na mtindi vinaweza kutoa nishati ya kudumu bila ongezeko la sukari. Hii si chaguo lenye afya.
Toto sikilizeni, pipi na vitamu vingi ni vibaya kwa meno na afya yenu.
Eva, lakini hiyo ni isiyo na afya kabisa. Kwa nini umechagua hii? Stephi, lakini hiyo ni chaguo langu. Ili kubaki mwenye nguvu na nishati, unapaswa kula kiamsha kinywa chenye afya kila siku kama uji, mayai, matunda au mtindi. Eva, hebu tujaribu nguvu na akili zetu kwa kucheza mchezo huu. Oh, sawa, lakini si kwa muda mrefu. Rangi yangu ni njano, rangi yako ni kijani. Hebu tujaz. Mbili za mwisho. Yay, namshinda. Yay! Hongera Stephi. Nimeshinda. Nimechoka sana. Njoo Eva, ruka nami. Mimi sitaingia kwenye hiyo. Hebu jaribu mikeka yangu mipya ya ngoma. Eva, njoo Union. Ni raha sana. Hapana, asante Stephi. Eva, kucheza na michezo ya kazi ni mzuri kwako. Ah, sijali. Wezo. Hebu tujaze mpira huu wa kijani kwa kutumia pampu. Eva, tazama mpira wangu mkubwa wa kijani. Njoo Union. Hapana, niko sawa hapa Stephi. Watoto, ni muhimu sana kupumzika kutoka kwa vifaa. Cheza, soma na furahia ili kubaki na afya.
Yeah!
Hii inaonekana kuwa raha kweli. Nimekauka sana kwa kiu. Nahitaji kupata kinywaji. Oh, hilo ni wazo zuri. Watoto, kama unataka kutengeneza kinywaji chenye afya kwa kutumia limao, mnanaa na ndimu, fuata mimi. Limao, hebu tukamue vizuri. Hatua inayofuata ni majani mapya ya mnanaa. Itakuwa tamu na yenye afya. Sasa tunaongeza vipande vya ndimu. Limao zaidi. Sasa tunahitaji kuchanganya kila kitu.
Watoto sikilizeni, vinywaji vyenye sukari nyingi ni vibaya kwa meno na afya yenu.
Hebu angalia hii. Sidhani kwamba hiyo ni chaguo lenye afya, Eva. Maji safi ni bora kwako. Eva, unajua kwamba soda si nzuri kwa afya yako. Kwa nini umechagua hiyo? Ah, nimechagua hivyo mwenyewe. Unaonaje mikeka yangu mpya ya mazoezi, Eva? Kweli, ni sawa nadhani. Ni wakati wa mazoezi ya viungo. Ungependa kujiunga nami, Eva? Hapana, asante. Niko sawa hapa. Watoto, mazoezi ya viungo ni nzuri sana kwa mwili wako. Jongea kila siku ili kubaki mwenye nguvu na nishati. Hebu washe muziki wa kufurahisha.
Can you hear that?
Hii inaonekana kuchosha hata.
Eva, hiyo ni rahisi. Hapana, Stephi, nimechoka kupita kiasi.
Hey yo, can you see the lights? Turn the music all the way up, way up. Hey yo, welcome to the stars. Let them know.
Hiyo ilikuwa kali sana. Nitakwenda kupata vitafunio. Nahitaji vitafunio pia. Ni wakati wa vitafunio kidogo. Vitafunio vyenye afya husaidia watoto kukua imara, kubaki na nguvu na kujisikia vizuri kila siku.
Chakula kichafu si chenye afya. Kula chakula chenye afya ili kubaki imara.
Jaribu kiwi. Kiwi zimejaa vitamini na madini ambayo husaidia kusafisha tumbo lako. Eva, hiyo si yenye afya. Lakini hii ni chaguo langu, Stephi. Nimechoka sana. Nina nguvu nyingi. Haya, to cheese.
Ninajisikia vizuri zaidi sasa. Tuwaangalie wasichana. Habari zenu wasichana. Siku yako ilikuwaje?
Ninafurahi sana unajisikia vizuri sasa.
Natumai umefanya maamuzi mazuri leo.
Hakika, sijui kuhusu wewe.
Nzuri katika hali hiyo tuangalie.
Niko tayari.
Hey hey. Na sasa lazima ukusanye mipira yote kwa rangi. 3, 2, 1, 20.
Mimi ndio. Nimeshinda.
Kazi nzuri Stephi. Ni wakati wa changamoto inayofuata.
Yay, ninapenda mchezo wa upinde wa mvua. Eva, Eva. Hooray, nimefanya.
Umemaliza vizuri Stephi. Tuende kwenye changamoto inayofuata. 3, 2, 1, 20.
Yay, nimeshinda.
Yay.
Umeshafikisha. Nimechoka sana.
Kazi nzuri Stephi. Ni wakati wa changamoto ya mwisho.
Yay, nimeshinda. Woo, nimeshinda. Nimechoka sana. Hii ni ngumu sana. Na akatuzo ni yangu.
Ninajua kwa nini umechoka sana Eva.
Kwa nini?
Kwa sababu umekuwa ukifanya maamuzi mabaya siku nzima.
Watoto, kumbukeni, chakula chenye afya, maji na mazoezi yanakufanya uwe na furaha, nguvu na imara.